الحمد لله، الحمد لله الذي كتب علينا صيام شهر رمضان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، النبي الذي صام وقام واعتكف، صلى الله عليه وآله وسلم وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما أمرنا جل جلاله بقوله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. Ndugu Waislamu, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama lilivyokuwa kumi la mwanzo, kumi la rehma, tuna husnu rajaa ya kwamba Mwenyezi Mungu ameturehemu, na kama lilivyo kumi la pili, kumi la maghfira, tuna husnu rajaa ya kwamba Mwenyezi Mungu ametusamehe. Na kumi hili la tatu, kumi la itqum minan nar, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na moto. Ndugu Waislamu, leo katika khutba yetu kidogo tutakuwa sivyo kama tulivyozoea, kuwa leo inawezekana ikawa Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani, tukauaga mwezi wa Ramadhani. Leo khutba yetu nimekusudia kuzungumzia jambo ambalo wengi wa watu au wengi wa makhutaba jambo hili hawalizungumzi. Kama tunavyofahamu, kumi hili la mwisho ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea masiku ambayo kwamba usiku wake ndani ya siku hizi 10 kuna usiku wa cheo, Lailatul Qadr. Na usiku huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosifu katika kitabu chake pale aliposema, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Mimi leo sitazungumzia Lailatul Qadr kwa sababu wengi wa mashekhe, wengi wa khutaba wanaizungumzia Lailatul Qadri na fadhila zake na msamaha unaopatikana.
Kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi leo nitajikita katika jambo ambalo kwamba inawezekana kwenu likawa geni, lakini jambo hili nitalolizungumza ni jambo ambalo kwamba ni muhimu kulizungumza, hasa tukiwa katika masiku hayo ya Lailatul Qadr au katika siku za kusamehewa madhambi. Kwanza ndugu Waislamu, tufahamu Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu ameshaizungumza na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameizungumza, lakini leo mimi nitazungumzia ni nani watu ambao kwamba wataipata Lailatul Qadri na wanapata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Sote tunafahamu kuwa katika kumi hili la mwisho Mama Aisha alifundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno aseme. Akamuuliza Mtume, je, katika hizo siku za Lailatul Qadri au siku wa cheo na kumi la mwisho niseme nini? Mtume akamfundisha Mama Aisha na akatufundisha sote, akasema sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Lakini ni yupi ambaye anapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yupi ambaye ananyanyua mikono yake na kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nidiriki Lailatul Qadri? Ni yupi? Mnadhani ni kila mtu tu anaipata hiyo? Mnadhani bikalima, kwa maneno tu, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna wa anta dhalimun. Wewe unakuja katika msikiti au unasali nyumbani au utakapokuwa unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, wakati wewe biashara yako unaghushi, wakati wewe umezikimbia haki za mama yako, wakati wewe huna haki za watoto wako, wakati wewe umewadhulumu wafanyakazi wako, wakati wewe umewadhulumu na kuwadhulumu na kuwadhulumu raia zako, halafu unakuja unasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, kama kwamba tunamfanyia istihzaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haki ya mja haiondoki. Kama umefanya kitu haki ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Hukusali, umefanya dhambi, umefanya kosa, lakini ukitubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakukubalia toba yako. Hukutekeleza zaka, hukutekeleza hija, hukutekeleza yale mambo ambayo ni haki ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu ndio umwambie Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Lakini una haki za ibadu, una haki za waja wa Mwenyezi Mungu ziko katika shingo yako. Wallahi thumma wallahi, huna Lailatul Qadri utakayoipata wewe, huna msamaha wa Mwenyezi Mungu utakaopata wewe mpaka baina yako na baina ya yule uliyemdhulumu mrejeshe haki yake. Haki ya Mwenyezi Mungu baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, lakini haki ya mja ni baina yako wewe na yule uliyemdhulumu. Unaingia ndani ya msikiti, Allahumma innaka afuwun, lakini kumbe huko nyuma umemwacha mke wako na ukamnyima zilizokuwa haki zake.
Unaingia msikitini unasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Uliaminiwa katika sehemu, endesha sehemu hii, lakini ukafanya khiana, ukachukua ulichokichukua, ukafaidika wewe na familia yako, lakini watu wengine wote wao hali zao ni duni. Hiyo umefanya dhulma. Umepewa kazi ambayo kwamba hii ni kwa ajili ya jamii, utibu, wewe ni daktari, wewe ni nasi, ukazembea kwa makusudi, ukapoteza haki ya yule unayemfanyia hivyo, basi umemdhulumu. Haitokusaidia Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ndugu Waislamu, hii khutba itawaumiza madhalim na itawapa matarajio wale wenye kudhulumiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari amesema katika hadithul Qudsi, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi faj'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia sisi waja wake, enyi waja wangu, hakika mimi nafsi yangu nimeharamisha kumdhulumu mtu na nikajalia hiyo dhulma baina yenu haramu. Iweje leo umemdhulumu mtu kwa unavyojua sababu zako mwenyewe? Wangapi wamedhulumiwa? Wangapi waliachishwa kazi bila ya kupewa mafao yao kwa sababu za kipumbavu tu? Kafanya kazi mtu miaka 50, lakini mwisho anaambiwa wewe huna chochote. Watu wakafariki, watu wakapata stroke, watu wakafa kwa sababu ya madhila hayo. Halafu leo unaingia msikitini unasema Allahumma, ewe Mola, na mimi nifanye nidiriki Lailatul Qadri. Ay Lailatul Qadri turid? Unaingia msikitini unasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Unataka msamaha gani kutoka kwa Mwenyezi Mungu wewe? Ayuha al-ikhwa, Ramadhani itufunze. Wangapi katika yetu sisi wana haki za watu tofauti wanashindwa kuzitekeleza? Wangapi katika sisi tunafanya miamala kwa khiana? Rubama inawezekana vile vile ukaingia katika misikiti, imamu anasoma dua Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, na wewe ukawa unalia unataka msamaha wa Mwenyezi Mungu. Ayu afwin turid, wakati wewe umedhulumu, wakati wewe kila kitu chako umefanya kwa dhulma. Na tuikumbuke hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kwamba ni refu kidogo, pale alipozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu mtu ambaye ametoka safari ndefu, kajaa vumbi, kachafuka, halafu mtu yule akanyanyua mikono yake juu, anamwomba Mwenyezi Mungu, anasema ya Rab, ya Rab, ya Rab. Mtume akasema wa mat'amuhu haramun, chakula chake ni haramu, wa mashrabuhu haramun, na kinywaji chake ni haramu, wa ghudhiya bil haram, na ameenezwa na haram, kila kitu chake haramu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema fa anna yustajabu lah, vipi mtu huyu atajibiwa? Vipi mtu huyu atajibiwa? Kwa sababu gani?
Kwa hiyo na sisi tusijifanye vipofu, tusijifanye viziwi, tukafanya dhulma za kila aina, kuwafanya watu waishi katika maisha duni, lakini tukajinufaisha sisi na familia zetu. Halafu ukatuambia tukuombee dua au ukatuambia tufanye hivi, kama kwamba umesahau dhulma ulizozifanya kwa watu wako. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasamehe wala hasahau. Kila kitu kina haki zake. Tizama, Mtume Muhammad anatuelezea mwanamke ameingia motoni kwa sababu ya paka. Paka, kwa sababu ya paka. Alifanya nini mpaka akaingizwa motoni? Alimnyima paka haki yake, haki ya kutoka nje na kutafuta na kula alichojaaliwa, akamfungia ndani ya chumba. Na baada ya kumfungia mpaka yule paka akafa. Laiti angelimtoa angekwenda kujitafutia mwenyewe. Kaingia motoni kwa sababu ya nini? Haki ya paka ambayo Mwenyezi Mungu hakuiangusha. Iweje leo mtu aliyetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukamonesha dhulma ya hali ya juu, ukamdhalilisha katika heshima yake, ukamdhalilisha katika watoto wake, ukamdhalilisha katika nyumba yake, mpaka ikafika wakati kuna watu humu wanavunja mpaka ndoa au ndoa katika nyumba za watu wengine, alafu wao wanachukua mke yule, na wao wanaingia misikitini wanasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Haki umemchukua haki, umeichukua haki ya mume ukamkosesha na mke wake anayempenda na watoto wake, ukamchukua wewe eti kwa sababu labda una cheo, eti kwa sababu una fedha, eti kwa sababu hii na hii na hii, halafu unaingia msikitini unasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ay afu turid? Unataka msamaha gani? Lazima tukuulize, unataka msamaha gani? Huyo unayemuomba msamaha ni nani? Kama ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari ameweka kikomo, haki yake yeye muombe yeye. Husali, hutoi zaka, hujaenda kuhiji, umeingia katika maasiya, umefanya hichi, umefanya hichi, rudi kwa Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim. Rudi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe taubatani ya kweli, uingie katika toba ya kweli, usirudi katika hilo jambo. Wallahi Mwenyezi Mungu atakusamehe, na hiyo ndiyo ahadi yake. Lakini usiingie ndani ya msikiti hali ya kuwa nguo yako imejaa madoa meusi ya dhulma, na dhulma zenyewe dhulma za haki za watu, haki za wafanyakazi. Wangapi wanawafukuza tu wafanyakazi wao, nenda zako kazi basi mzee, basi nimefanya kazi mimi leo siku ya 30 au siku ya 29, sina cha kukupa, nenda. Haki, haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta hadithi nyingi kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazoonesha madhara makubwa ya yule mwenye kudhulumu. Adh-dhulmu dhulumati yaum al-qiyama. Mtume anasema dhulma ni kiza siku ya Kiyama. Hadithi nyingine inasema Mtume anawauliza masahaba zake, atadruna manil muflis, mnamjua nani aliyefilisika? Masahaba anasema sisi kwetu sisi aliyefilisika yule kwa hana jambo, hana fedha, hana hichi. Mtume akasema aliyefilisika katika ummati wangu ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama Amesali, amefunga, ametoa zaka, amehiji, amefanya, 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 lakini kamdhulumu huyu, kamtukana huyu, kamwaga damu ya huyu, kafanya hichi kwa huyu. Basi mtu huyo inakuwaje siku hiyo? Ya Rabbi, Mtume anasema huchukuliwa yale mema yake, yale mema yake huchukuliwa siku hiyo, hakuna dirham wala dinar, huchukuliwa mema yake, yale mema aliyofanya katika haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale mema aliyofanya katika haki za Subhanahu wa Ta'ala, kasali, kafunga, kenda Maka, katoa zaka, kafanya, kafanya, zinachukuliwa thawabu zake, anabebeshwa huyu, anapewa huyu aliyemdhulumu. Kama ni mmoja, kama ni wengi, kama ni 100, kama ni 200, wanapewa, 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 wanagaiwa na Mwenyezi Mungu. Ndio mbora wa mwenye kugawa. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, anajua namna gani ya kugawa. Atampa huyu, kila mwenye haki yake atapewa. Hakuna dirham, hakuna shilingi, hakuna dhahabu, hakuna fedha. Mema yako yanapewa wale uliowadhulumu. Kishindo, mema yamekwisha, mema yamemalizika, na bado umma umekusimamia, unasema huyu alinidhulumu, huyu alinivunjia nyumba, huyu alininyang'anya ardhi yangu, huyu alifanya hivi, huyu huna tena thawabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukua madhambi kutoka kwa ule wa dhulumu, anakubebesha wewe. Wale uliowadhulumu anakubebesha wewe madhambi yao, na mwisho wake atakuingiza motoni. Sasa ndugu Waislamu, tujitahidini sana katika kulinda haki za waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala usije ukaona mchezo, wala usije ukaona si nimemdanganya tu, ukaona kitaingia mfukoni kitita kisha kitakuwa kikubwa, hajui yule. Mwenyezi Mungu anajua. Usimdanganye mtu ukafanya naye muamala katika kufanya ghushi, kama yeye hajui, Allah anajua. Katika biashara yoyote utakayoifanya katika muamala wako, usikubali kumdhulumu mtu, usikubali kumdhulumu mtu. Miaka yako 50, 30, 40, 100 uliyekuwa katika ibada, wallahi yote itakuwa muflis kwa sababu ya dhulma tu. Na haya ndiyo yameenea kwetu sisi. Kila mmoja wanasema yule akikaa upande tu, tena anafanya hivi sasa, namchapa na vidole anafanya hivi, yule akikosea tu namchapa. Utakuja kuchapwa wewe, humchapi yeye. Na ndio maana kuna kaida inasema hal jazau lihsan illa lihsan. Ndio, hal jazau lihsan illa lihsan. Kwa ndugu Waislamu, katika siku hizi zilizobakia tunautafuta usiku wenye cheo, tunaomba msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jisafishe kutokana na haki za watu, jisafishe kutokana na haki za watu ulizozichukua kwa hadaa, kwa nguvu, kwa kishindo, kwa kibri, vyovyote vile. Bali linsanu ala nafsihi basira, unajua wewe mwenyewe ulichokifanya unakijua. Jihalalishe leo kabla ya kufika kesho siku ya Kiyama. Leo tuko katika Ijumaa, tunasema Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu akituwafikisha, Je, unajua wewe kama utafika Ramadhani nyingine? Inawezekana ikawa leo wewe hapa sijida yako hii ndio sijida ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani ya sala ya Ijumaa. Siku zinazokuja huwezi kuikuta Ramadhani ila utakuwa umekufa au uko katika hali ya uko kitandani unaumwa, huwezi hata kuswali. Kwa ndugu Waislamu, tujitahidini sana katika jambo hili. Tumuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe msamaha wake kwa yale tuliyomkosea yeye, na tuwaombe msamaha sana wale watu ambao tumewakosea, tumewadhulumu katika namna tofauti, basi nao vile vile nyoyo zao ziwe ziko radhi na wewe. Unapoingia msikitini, jitahidi nguo yako iwe nyeupe kutokana na haki za watu. Bora hiyo nguo yako iwe na madoa kutokana na haki ya Mwenyezi Mungu, atakusamehe. Lakini haki za watu Mwenyezi Mungu hakusamehe mpaka haki uirejeshe kwa mwenyewe. Kama tulivyosema, ameingizwa motoni mwanamke kwa sababu ya paka, na vile vile ameingizwa peponi mwanamke aliyekuwa baghi. Tukisema mwanamke alikuwa baghi, mwanamke manake aliyokuwa kidogo matata, fuska. Kaingizwa peponi kwa sababu ya mbwa. Kaingizwa peponi kwa sababu ya mbwa. Kafanya nini hata ingizwe peponi kwa sababu ya mbwa? Alimwona mbwa ana haha karibu ya kufa, maji hana, anakula nyasi kutokana na kiu kubwa iliyomkuta. Mwanamke yule akachukua taklifu, akaingia kisimani, akachota maji yeye akanywa kwanza, halafu maji yale akaja akampa yule mbwa. Yule mbwa ndani ya nafsi yake mbwa kamshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamsamehe yule mwanamke madhambi yote, lakini hakuwa ana haki ya mtu. Alifanya maasi, hakuwa na haki ya mtu. Engelikuwa na haki ya mtu asingeingia peponi, kwa sababu ya haki ya mtu ni kizuizi. Sasa ndugu Waislamu, hasa katika mwezi huu wa Ramadhani, katika kumi hili la mwisho ambalo tayari mzee wetu Baba Idi tayari amefika, wazee wanahaha, wazee wanahaha, wanatafuta nguo, wanatafuta chakula, wanatafuta kwa ajili ya familia zao. Na wewe mfanya biashara ndo upo umedinda hapo, unajua hili ninalolifanya silo, lakini kwa kuwa tamaa yako unataka wewe kupata zaidi na zaidi na zaidi, unamdhulumu mtu huyu. Ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Hizi si siku za kuchuma mambo ya dunia, hizi ni siku za kuchuma akhera twendako. Ndugu Waislamu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufungulia mambo mengi katika dunia hii, na sisi Waislamu juu yetu kushukuru kwa kile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichotupatia, na tukikosa tusikufuru, vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa inshallah khutba yetu hii ya leo inshallah itakuwa imeeleweka, na tutatoka hapa hali ya kuwa tunafahamu ya kuwa kila mwenye haki ya mtu siku hizi zilizobakia amrejeshe mwenyewe, halafu aingie msikitini, asimame, amwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rejesha haki, halafu mwombe Mwenyezi Mungu, Allahumma ballighna lailatul qadr, tuipate Lailatul Qadr ambayo khairun min alfi shahr.
Ndugu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tunavyofahamu hakumsalia mtu kwa sababu alikuwa na deni, hakutaka kumsalia. Lilipowekwa jeneza akauliza, huyu ndugu yenu ana deni? Ana deni? Ana deni? Akasema ndiyo ya Rasulullah, na deni lake ni dirham 2. Mtume akasema msalieni ndugu yenu, msalieni ndugu yenu. Angalia kusimama kwenye jeneza halafu mtume akakataa kukuswalia, yeye kuwa kiongozi, kuwa imamu, akaamrisha masahaba msalieni ndugu yenu. Wewe unafikiri hili si pigo? Mmoja katika masahaba anasema siku moja aliamka usiku akaenda kakuna pahala kuna mwangaza, akamkuta Mtume na Saidina Abubakar na Saidina Umar wanamzika mmoja katika masahaba. Mtume akawa anamuombea dua yule maiti, yule maiti anamuombea dua. Yule sahaba anasema wallahi nilitamani mie ndio niwe yule maiti. Sahaba anasema alitamani yeye awe ndiyo alokufa ili aombewe dua na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu hapa yeye msikitini kashaletwa, Mtume kasema, kauliza deni, kaambiwa nalo deni la dirham 2. Mtume akasema msalieni ndugu yenu. Yeye akakaa pembeni. Akajitokeza sahaba akasema, Rasulullah, mimi deni lake nitalilipa, deni lake nitalilipa. Mtume ndio akamsalia deni. Muamala huu alikopa. Seuze leo una dhulma, dhulma hazina idadi. Kila pahala wewe umedhulumu, kila nyanja wewe umetia mkono wako wa dhulma, kila pahala wewe dhulma, kila sehemu dhulma. Lakini hatuwezi sisi kuja hapa msikitini tukasema hatukusalii. Dua yangu mimi si dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua ya Mtume ni dua kubwa. Tutakusalia na hisabu itakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jihalalishie leo kabla ya kesho. Jihalalishie leo kabla ya kesho ili uondokane na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina al-mursalin habibina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala ashabihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما أمرنا جل جلاله بقوله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين المهديين خليفة رسولك سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الفاروق أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى ذي النورين الذي هاجر الهجرتين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى باب مدينة العلم الأسد الغالب إمام المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى أزواج نبيك المطهرات، وعلى فرق المهاجرين والأنصار وتابعيهم المتقين الأخيار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارحم والدينا، اللهم ارحم والدينا، اللهم ارحم والدينا. من كان حيا فارحمهم، ومن كان ميتا فاغفر لهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم بالجنة. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اجعل صيامنا فيه صيام الصائمين، واجعل قيامنا فيه قيام القائمين، واجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وسعة في الرزق، وسعة في الرزق، وسعة في الرزق، ومغفرة قبل الموت، وشهادة عند الموت، وتوفنا على كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله، وتوفنا على كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله، وتوفنا على كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله، وأنت راض عنا، وأنت راض عنا، وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استرنا فوق الأرض، اللهم استرنا فوق الأرض، اللهم استرنا فوق الأرض، واسترنا تحت الأرض، واسترنا تحت الأرض، واسترنا تحت الأرض، واسترنا يوم العرض، واسترنا يوم العرض، واسترنا يوم العرض يا رحمن.
برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه.